Mheshimiwa Waziri, mradi mwingine ambao hujakamilika ni mradi wa Chankolongo ambao uko katika halmashauri ya Geita. Ujenzi wa mradi huu ulianza Disemba 2014 kuhudumia watu wapatao 24,724 katika vijiji vinne kwa gharama ya shilingi bilioni 4.4 kutoka Ziwa Victoria. Una mikataba sita iliyoandaliwa na kusainiwa na kusimamiwa na Cowi Consulting Engineers, sorry, Cowi Tanzania Consulting Engineers and Planners in Association with Environmental Consult Limited kama consultant. Kazi zilizopangwa kufanyika katika mradi huu ni pamoja na ujenzi wa choteo katika Ziwa Victoria ambayo ina include sump na inflow pipes, pump house na pump attendant house, kuweka kujenga uzio, kununua na kufunga pampu mbili, kuunganisha umeme wa gridi, kujenga mtandao wa bomba wa kilomita 48.3, vituo vya kuchotea maji 47, mabirika ya mifugo 8, chemba 65, matenki mapya mawili ya ujazo wa lita za ujazo 225,000 kila moja, kukarabati matenki mawili la 90 na la 45 mita cubed pamoja na cum storage tanki 8. Utekelezaji wake hadi sasa ni asilimia 60. Kazi ambazo hazijafanyika ni kuchimba na kulaza bomba kuu bado kama kilomita 5.5, lakini tumegundua pia kwamba kina chake hakijafikia, kwa hiyo tunajihesabia tu kilomita 7.2 kama lilivyo. Mtandao wa bomba katika vijiji vya Kabugozo na Chankolongo kama kilomita 10, kujenga nguzo za umeme urefu wa karibu kilomita 7, kununua pampu mbili na kuunganisha umeme na kuendesha mradi kwa majaribio, yani system testing. Changamoto ni kasi ndogo na uwezo mdogo wa wakandarasi. Mkataba wa mshauri ulikoma Januari 2017 baada ya kuwa tumekaa naye kwa muda wa miaka mitatu, lakini tumeishia kufikia asilimia kwenye 20-25. Kwa tulisimamisha tangu mwaka jana mwanzoni, mwishoni mwa mwaka juzi, kwa hiyo kwa mwanzoni mwa mwaka jana, na sasa hivi usimamizi unafanywa na mkoa. Kwa sasa hivi utekelezaji tumekaribia asilimia 60 na unatarajiwa kukamilika Machi 2018.
Chankolongo hii ndo kwa Lorensia Bukwimba, ndo ule mradi ulikuwa unaniambia.
Ndio. Ndio huo mheshimiwa.
Mkandarasi ni nani hapa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba huu
Sita.
una mikataba sita. Mradi huu una mikataba sita. Kuna mikataba mitatu ya waleta bomba, kuna mikataba mitatu ya wajenzi.
Hongereni sana.
Hapo ndipo changamoto inapoanzia.
Ni kama Nyang'hwale wako kuna tabia hii.
Na Nyang'hwale tunaikuta hapo chini iko hivyo hivyo.
Haya.
Katika mradi huu malipo kwa ujumla yaliyofanyika ni bilioni 2.007 ambayo ni wastani wa asilimia 43.
Kuna eneo la uzembe au uvivu, vyote vinaendana pamoja na kutokuwa makini katika ufuatiliaji au uelewa mdogo pia. Hii imesababisha kazi kutokwenda mbele na miradi kutokuweza kutembea kwa wakati. Lakini baya zaidi, tumekuwa na hali inawezekana baadhi ya watendaji katika serikali zetu za mitaa, halmashauri zetu, kuwa na mahusiano na wakandarasi na kusababisha miradi sasa haiendi. Tumeshakuwa marafiki, mradi huu vipi bana? Bado shida ipo, tutaendelea, tuongezee muda, sawa. Watu wanapiga kelele, wawakilishi wa wananchi wanazungumza, lakini miradi haiendi. Lakini sisi kama mkoa, hatua zimeanza kuchukuliwa na Mheshimiwa Waziri na kuahidi baadhi ya watendaji wetu katika halmashauri zetu watakaoonekana wameshirikiana pamoja na wakandarasi kuhujumu fedha za wananchi, fedha za serikali katika miradi hii na kuwa chanzo cha kutokamilika kwa miradi, hatua stahiki zitachukuliwa haraka.
Nikasema sasa huu mzigo umekuwa mzito, lazima nitafute mahala pa kuanzia. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, nikaona mahala pazuri pa kuanzia ni kuangalia utekelezaji Wa bajeti ya mwaka 2016 2017. Nikamwagiza katibu mkuu akaichambua, akanipa taarifa hii ambayo nimewagawia nyote mnaiona. Kwa ujumla mkoa wetu wa Geita ulitengewa bilioni 19 milioni 872 laki 250 elfu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika halmashauri zote sita za mkoa wa Geita. Hadi tunafika tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2017, tunaingia sasa kwenye bajeti mpya tulionayo leo. Geita ilikuwa imetekeleza miradi yenye thamani ya bilioni 4 na milioni 87, sawa sawa na asilimia 21. Hali hii ndugu zangu ilinishtua. Nikaambia kama hatua ni hii, mimi nisingekuwa wa kwanza kuleta matatizo katika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ngoja nifanye utaratibu, nizunguke katika baadhi ya mikoa, na leo nimeanzia Geita. Nikaangalia ni kwa nini utekelezaji huu tulikuwa na hii hali, kwa nini asilimia 21? Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama, ukiangalia tuna halmashauri sita. Halmashauri ya Bukombe ilitekeleza kwa asilimia 11. Halmashauri ya Chato ilitekeleza kwa asilimia 25. Halmashauri ya Geita DC ilitekeleza kwa asilimia 34. Geita Town Council ilitekeleza kwa asilimia 11. Mbogwe ikatekeleza kwa asilimia 4. Nyang'hwale kwa asilimia 18.